Juhudi nyingi zinazoendelea kufanyika kwenye sekta ya umma na sekta binafsi ni ushirikiano kati ya sekta hizi mbili. Na kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanikiwa na kuendelea kufanya mambo yafuatayo. Moja, imeweza kutunga sheria namba 10 ya serikali mtandao ya mwaka 2019, uanzishwaji wa mamlaka ya serikali mtandao mwaka 2019, uanzishwaji wa wizara mahususi inayosimamia TEHAMA ambayo ni wizara hii mama, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo imeanzishwa mwaka 2020, uendelezaji wa mkongo wa taifa mawasiliano ambapo hadi kufikia hivi sasa takriban kilomita 13,000 tayari zimejengwa, utoaji wa huduma wa faiba mlangoni kwa ajili ya watumiaji wa mwisho inayotolewa na shirika letu la mawasiliano la TTCL, kuboresha mawasiliano vijijini kwa kushirikiana na sekta binafsi na kampuni za simu, na tunaendelea na ujenzi wa minara 758 Tanzania nzima huko vijijini. Pia tumeweza kufadhili mafunzo kwa Watanzania wapatao 500 katika vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi, ambapo kwa mwaka huu Watanzania 20 wamefadhiliwa kwenye kozi mbalimbali zinazohusiana na teknolojia ibukizi ambayo ni mada yetu ya kongamano hili. Pia serikali tumeendelea kukamilisha uhuishaji wa sera ya TEHAMA ya mwaka 2006 ambayo kuanzia mwezi ujao itakuwa imefika kwenye hatua za kuidhinishwa. Pia serikali inatarajia kujenga vyuo vikuu viwili vya TEHAMA, moja kitajengwa mkoani Dodoma na chengine kitajengwa Kigoma. Hivi ni vyuo specific kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ufundi ya TEHAMA, na katika vyuo hivi tutahakikisha kwamba mada hii yetu ambayo ya emerging technology ndio zitakuwa course mahususi kwenye vyuo hivi viwili. Pia serikali imeweza kujenga vituo vya kuhifadhi taarifa. Kituo cha kuhifadhi taarifa kilichopo Kijitonyama NIDC sote tunakijua. Pia tuna kituo cha kuhifadhi taarifa cha serikali mtandao IGA. Pia tuna kituo cha kuhifadhi taarifa cha mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Pia serikali inatarajia kujenga vituo vingine vya kuhifadhi taarifa viwili, kimoja itajenga kituo kikubwa tu Zanzibar na chingine itajenga Dodoma. Teknolojia zinazoibuka zinatuwezesha kufanya mabadiliko ya kidigitali katika nyanja zote za kuendesha, katika nyanda zote za uendeshaji wa shughuli za kila siku za kiuchumi na kijamii. Na ili kujenga uchumi endelevu wa kidigitali, hatuna budi kuwekeza katika TEHAMA kama nyenzo wezeshi. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, mabadiliko ya kidigitali yanayoendeshwa na teknolojia zinazoibuka, kwa mfano akili bandia, machine learning, Internet of Things, blockchain, big data analytics na nyinginezo, zinatoa fursa kubwa ya kuboresha utendaji kazi, utoaji wa huduma ulio bora, kuzalisha ajira, kuboresha mawasiliano ya internet na kusaidia kuchangia maendeleo ya kiuchumi wa kidigitali. Ni matumaini yangu kuwa mawasilisho na majadiliano yaliyofanyika katika siku hizi tano yameweka mustakabali wa pamoja wa sekta hii ya TEHAMA na kutumia teknolojia hizi ili kukidhi matakwa na matarajio ya wananchi wetu tunaowahudumia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo kwamba huduma zote zile za serikali zianze kutumia unique number, ambayo namba ile yetu ni namba ya NIDA, ili mwananchi aweze kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo serikali imeweza kutoa utaratibu wa kutumia unique number utakaowezesha kuunganishwa na utambulisho mbalimbali kwa wananchi wetu. Pia kuanzishwa kwa vituo vya utoaji huduma vya pamoja, one stop service Centers. Pia serikali imeweza kuanzishwa kwa incubators ili kusaidia vijana wabunifu kupata mazingira mazuri ya kuendeleza ubunifu wao, kuwa na bidhaa au huduma halisi na startup accelerators ili kuwezesha bidhaa na huduma hizo kuingia vyema kwenye soko kwa matumizi rasmi ya kibiashara na ukuaji wa biashara hizo ndani na nje ya Tanzania. Najua tuna incubator COSTECH, tuna incubator ICTC, pia tuna incubator e-government. Kwenye hili naomba nitoe wito kwa wabunifu wa teknolojia ibukizi kutumia vyema incubator hizi ambazo ni za kwenu na zipo, basi tunaomba tuwe tunazitumia.
Iwe ni siku ambayo tunaangalia mafanikio na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wanawake katika sekta yetu hii. Tunataka iwe jumuishi. Siku ya pili tulijadiliana kuhusiana na mambo ya vijana, ambayo pia tuliangalia masuala ya bunifu zao, mafanikio mbalimbali wanayopata, na vile vile kuangalia changamoto zipi zipo, pia na fursa ambazo zipo katika sekta yetu hii. Siku ya tatu ndio ilikuwa ni siku ya kongamano lenyewe. Tukawa tuna mada nyingi na nitajaribu kuzielezea siku ya nne mpaka kufikia siku ya leo hii. Teknolojia ibukizi katika mapinduzi ya kidijitali kwa kutengeneza kazi na kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Tulichagua kauli mbiu hii kwa kuangalia vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza, masuala yote yanayohusiana na teknolojia ibukizi au kwa Kiingereza wanaita emerging technologies, na kuangalia mapinduzi ya kidijitali ambayo hiyo ndiyo shughuli ambayo tunaifanya kwa kasi kubwa sana sasa hivi. Na pia haya mambo yanatakiwa yawe yanagusa wananchi, na kwa sababu tunaangalia masuala ya vijana, tumeangalia masuala ya kazi na pia kuangalia maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo katika majadiliano yetu tumeangalia vitu vingi. Kwa mfano, tumeangalia masuala yanayohusiana kwamba Tanzania imetokea wapi. Kwa hiyo tulikuwa tuna session ambayo ilikuwa inahusisha watu ambao walikuwepo wakati ya mabadiliko yote yanatokea, watu ambao walifanya katika sekta hii tangu miaka ya 70, 80 mpaka tulipoanza kufikia kuwa na sera ya kwanza mwaka 2003 na mpaka hivi sasa hivi. Hiyo session ilikuwa ni nzuri sana, ilituonyesha wapi tulipotoka, wapi tunapoenda, na ningependa mheshimiwa kuwataja watu ambao walikuwepo katika hiyo session. Tulikuwa na Augustus Kowero, huyu ni engineer, David Sawe, Anaset Mpatwa ambaye kuna wakati alikuwa ndio mkubwa wa kampuni yetu ya TTCL na amefanya kazi sana ITU, na Theophilus Mlaki ambao hawa ni instrumental kwa jinsi tulipotoka mpaka kufika hapa, na moderation ilifanywa na Dr. George Mulamula ambaye tunaendelea kufanya naye kazi kwa karibu sana kama tume mpaka sasa hivi. Session nyingine ilikuwa inahusiana na mambo ya kampuni zinazofanya shughuli za kibiashara, ambayo hii ilikuwa ni panel discussion ambayo ilikuwa imewezeshwa na UNCDF, ambao waliangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na kitu hiki na wakatuonyesha jinsi waliweza kufanikiwa katika project yao waliofanya huko Kigoma. Pia tumejadili masuala ya skills yanayohusiana na akili bandia, ambayo hayo ni mambo ya msingi sana kwa sasa hivi kwa kuwa changamoto za akili bandia ni kubwa sana duniani. Tukaangalia pia masuala ya ulinzi wa kimtandao au digital security na kuangalia gold standard ziko vipi. Na ningependa kutaja wataalamu mbalimbali ambao walikuwepo katika hiyo session, ambao ni Karimu Chata, Peter Baziwe, Brighton Sangia, Jason Yu wa Huawei, Emmanuel Mkilia, Stephen Wangwe. Na hii session ilikuwa moderated na Kenny Wakati na ilikuwa ni very exciting. Siku ya pili tulikuwa na mambo ya infrastructure, kuangalia infrastructure vizuri ilivyo, na hii session ilikuwa kwanza imefadhiliwa na TISPA. Tuliangalia masuala mazima ya mambo ya infrastructure, kuangalia kama ipo tayari kuweza kubeba traffic inayohusiana na mambo ya akili bandia. Akili bandia tunafahamu ina consume sana data, Na infrastructure yetu inakuwa inatakiwa iwe tayari kwa mambo hayo, kuhakikisha kwamba mifumo inaweza ikazungumza kwa pamoja na watumiaji wote wa mtandao wetu wa Tanzania watakuwa wanatambulika kwa namba moja. Kwa hiyo tulikuwa tunawatoa mada mbalimbali, akiwepo Kedi Velba ambaye yeye ndio CEO wa kampuni ambayo ina ule mfumo unaofahamika duniani kote wa mambo ya interoperability unaoitwa X-Road. Yuko hapa na sisi na tumekuwa tunajadiliana naye muda wote huo. Pia kulikuwa kuna mazungumzo tunayaita our fireside chat ambayo ilikuwa inahusiana na jinsi gani ya kufanya mambo ya kidijitali au digitalization kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu wa local economy unatengeneza fursa kwa watu, ambao wasilisho hilo lilitolewa na mtaalam kutoka World Bank ambaye anaitwa Edward Anderson. Pia tuliangalia use cases mbalimbali au vitu ambavyo vimeweza kufanyika, ambapo tulikuwa tuna wataalamu kama Professor George Oreku ambaye alitoa wasilisho lake vizuri, Harris Bat na Haji Fimbo Mbaya na Paul Makubi, ambao tumepata vitu vingi na vimetuonyesha vizuri jinsi gani tunaweza kutumia akili bandia kuhakikisha kwamba tunafanya vitu vikubwa viwili ambavyo Tanzania tunataka tuvifikie. Tutengeneze kazi na kuhakikisha kwamba sekta yetu ina contribute kiasi kikubwa katika pato la taifa. Aliye moderate session ni sio mwingine Engineer Jason Ndaguzi. Pia tumekuwa tuna mada ambayo inahusisha kwamba kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha mambo ya ubunifu katika eneo hili. Kawaida wakati tunalifikiria watu wakawa wanasema normally kongamano inachukua siku 3, watu wanaweza kuchoka, lakini tulivyoona kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, watu tumepata wengi, mijadala inaenda vizuri sana na uwakilishi wa wanawake, vijana, mpaka vijana wa shule umekuwa ni mkubwa sana katika kongamano hilo.
Moja, majadiliano yameonyesha kwamba hatua za makusudi za kuwezesha wanawake na vijana hazina budi kuweka kipaumbele kwenye mkakati wa ujenzi wa uchumi wa kidigitali. Hilo ni jambo la kwanza ambalo limejitokeza. Jambo la pili, wanawake, vijana na makundi maalum yote yaliyofanikiwa katika uanzishwaji wa kampuni changa za ubunifu hawana budi kuungwa mkono na kujengewa uwezo zaidi. Kuungwa mkono kunaweza kujielekeza katika maeneo ya uwezeshaji wa kifedha na masoko ili kuwa chachu ya ujenzi wa jamii ya ujasiriamali wa kidigitali hapa nchini. Jambo la pili ni kwamba tumetambua zipo fursa zinazoletwa na teknolojia zinazoibukia ikiwemo teknolojia ya akili bandia. Sasa hoja hapa ni kwamba teknolojia hizi zitumike kujenga, kuendeleza na kuimarisha ujasiriamali wa kidigitali ili kuwezesha mageuzi ya kidigitali na kujenga uchumi ambao ni shirikishi lakini endelevu na kubwa zaidi, uchumi himilivu. Nne, Katibu Mkuu, mahitaji maalum ya wananchi walio vijijini uwe ndio msingi wa kuchochea ubunifu wa huduma za kifedha za kidigitali hapa nchini Tanzania. Tano, usalama wa kidigitali unaoaminika hauna budi kujengwa kwa kuzingatia viwango vya kitaifa na kimataifa. Sita, Tanzania haina budi kuwa kitovu cha TEHAMA, na hili limeelezwa tena na mkurugenzi mkuu wa tume, kwa kuunga mkono mfumo wa ekolojia unaochochea ubunifu, ujasiriamali katika mawanda ya bara la Afrika na kimataifa. Na saba, Katibu Mkuu, ili kujenga jamii yenye usawa katika uchumi wa kidigitali, Tanzania haina budi kuweka mkazo katika kuyawezesha makundi maalum, hususan watu wenye ulemavu. Na katika eneo hili, Mheshimiwa Waziri wakati anafungua rasmi siku ya tatu ya kongamano, alielekeza kwamba kwenye kongamano kama hili Mwakani basi tuangalie uwezekano wa kuwa na siku maalum ya watu wenye ulemavu kama ambavyo katika mwaka huu tumekuwa na siku maalum kwa wanawake na vijana.